Tumeona wamesajiliwa Simba, lakini mpaka leo hii haifahamiki kwamba watacheza au hawachezi. Moja kati ya mchezaji ambaye sakata lake limeonekana zito sana na upande wa pili unaonekana kama wanalikwamisha ni kuhusu Yusufu Kagoma. Mchezaji huyu anasema kwamba Singida wamefanya biashara na Yanga, lakini ametambulishwa Simba. Hii ikoje kwa upande wako? Lakini tuanze na hili kwanza kabla tujafika Lameck Lawi.
Kagoma kweli alisaini Yanga na nafikiri ili swala lilishakwisha. Tumetangaziwa hivyo kwamba limekwisha. Sasa hii ya kuto kucheza au kucheza sijui, ila pesa imesharudi. Kwa sababu tayari Yanga walishaingia mkataba wa awali na Kagoma mwanzo kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama litakuwa halikwisha sidhani, lakini tulishaambiwa kwamba hili swala limefanyaje, limekwisha. Yote kwa yote, kocha mwenyewe Fadlu ndo ana maamuzi ya kutokumchezesha au la.
Kumchezesha ina maana yupo ndani ya Simba, watu wanasema wamuoni kwa sababu sakata lake limekuwa zito sana, upande wa pili wanang'ang'ania, tayari tuna mkataba naye. Lakini huku Simba wanasema huyu ni mchezaji wetu, wanasema limekwisha, lakini bado yeye mwenyewe hatima ya mchezaji anakuwa bado haelewi anachezea wapi na wapi. Unafikiri ni tatizo liko upande gani sana sana haswa
Issue inakuwa kubwa sana kwa sababu inapokuwa Simba na Yanga wanahusishwa kwenye mchezaji, ujue mmoja wapo kati ya hao wawili hao ni majanti, hawezi kukubali kwa sababu huduma ya Kagoma inajulikana kwa ubora wake. Toka yupo Geita Gold anakwenda Singida, si ndivyo? Kwa hiyo ni mhudumu mzuri sana namba 6. Kila mtu anahitaji, kwa sababu Yanga walifanya vile kwa sababu ya mbadala wa Aucho. Kwa hiyo ina maana Simba nao walifanya kuingia kati. Kama kweli hili swala lipo, mimi siwezi kuliongelea zaidi kwa sababu bado chanzo changu cha habari hakijanipa hizi habari za ndani zaidi. Nafikiri on the day nitakuja na taarifa halisi. Siku hizi mbili nitakuja na taarifa ambayo ninaiongea hapa ina uthabiti kabisa, hata wapenzi wangu mimi wa Sam Simba na walisha kitu ambacho ni sahihi. Sasa hivi siwezi kuwalisha kitu ambacho bado sijashiba ili kuwapa wao na wao waelewe kuhusu issue ya Kagoma.
kwa mwenendo wa timu ya Simba inavyoenda? Kwa mchezaji kama Yusuf Kagoma, unaona ni sahihi kubakia ndani ya Simba au amruhusu tu aondoke aende kwa watani?
Hapana. Yaani baada ya kumsajili Kagoma tayari Fadlu alishamuingiza kwenye matakwa yake au kwenye mipango kazi yake. Kwa hiyo ina maana kuna vitu, kwa sababu alishacheza naye pre-season, alishacheza mechi nyingi za pre-season. Kwa hiyo kuna vitu alimuona. Kama unapoangalia issue ya Awesu Awesu, uongozi alimfuata kocha, bwana twende tukalipe tusiende. Akamwambia kimbieni. Yule mtu fundi, yule haraka sana. Watu wakaenda kulipa hela, huyo Awesu Awesu karudi Simba. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu tayari ashaingia kwenye mipango ya Kagoma na naamini hili nitakuja na majibu sahihi baada ya muda.
Baada ya muda.
Naam.
Lameck Lawi Genki amegongwa mwamba huko pa. Umeona fule mvuta ni kuvute, Coast hayupo, Simba hayupo. Lakini mchezaji kama yeye mchezaji anadai kwamba anatamani kuchezea ndani ya klabu ya Simba na anaongea na uongozi wa Simba kuhusu Lameck Lawi. Lameck Lawi apewe nafasi ndani ya Simba au wakatafute changamoto sehemu nyingine.
Lameck Lawi ni mchezaji ambaye tayari uzuri kwamba walishaongea na klabu ya Simba na hadi Mtonyo alishachukua kila kitu, alishasaini. Kwa kuna vitu ambavyo sintofahamu Simba kuchelewesha tu kutumbukiza pesa kwenye akaunti ya Coast. Kwa hiyo ndio issue ambayo ilikuja kuleta sakata hili. Na sidhani kwa nini Simba alifanya hivyo, kwa sababu Simba so klabu ya kusema kwamba kushindwa kutoa 200 kwa kwamba ashindwe, ila kuna wamefanya kusudi.
Wamefanya kusudi.
Kwa sababu light Simba angetupa ile milioni 200 ile bang kwa ule muda, haya yote asingekuwepo Lameck Lawi, sasa hivi angekuwepo Simba Sports. Kwa hiyo yote kwa yote imetokea kwa sababu makosa kaumbiwa binadamu. Kwa hiyo mimi naamini mchezaji katoka Ubelgiji, kafeli, karudi hapa, yupo mjini anazagaa tu. Kwa hiyo mwenyewe kinachohitajika ni pande mbili hizo, tumie busara, ubinadamu utumike, kijana maisha yake ni mpira, ili waweze kukaa kati waelewane, kwa sababu TFF walishatoa go ahead, vilabu viwili vikae ili viweze kumruhusu mchezaji aende katika pande hizo mbili aweze kuitumikia timu. Kwa hiyo mimi naamini Simba na Coast ni vilabu ambao tayari sasa vimeshamachuka kwenye ukubwa, kwa wanaoweza kufanya maamuzi sahihi, kijana aache kuzurura mtaani arudi kwenye Simba au ni Coast, lakini mwenyewe anataka klabu kubwa kwa sababu ana maono makubwa, lazima ana malengo makubwa, lazima uende kwenye klabu kubwa ambayo kwamba ina jicho, inaangaliwa pande nyingi sana za dunia, kama sio Afrika.
Ana malengo.
Naam.
Augustine Okrah bwana uko upande wa pili bwana. Amepeleka madai yake FIFA kwamba Yanga anatakiwa halipe deni ambalo alilibakiza Zipatazo dola 80,000 za Kimarekani, lakini Tanzania hapa ni dola 216 milioni anabidi alipe. Yanga wamekuwa na mwendelezo huu wa madeni kila siku na wamepewa siku chache, mwezi mmoja kama na siku 15 hivi, na maana siku 45. Klabu kubwa kama Yanga ambayo inatafuta mafanikio yake na ukubwa wake ndani ya Afrika ikiwa ina masakata haya mengi, na Afrika imekuwa na changamoto hiyo sana. Unafikiri ni sehemu gani ambapo wanafeli sana vilabu hivi vya Afrika ukiachana na Yanga?
Mimi naamini kabisa hakuna klabu ambayo haidaiwi. Yaani kwenye taasisi hivi ni vitu vya kawaida. Kikubwa mimi naamini kwamba Yanga sio kwamba wanashindwa kulipa, hata kama leo wanaweza kulipa. Ila nafikiri kwa sababu watu wanaongea kwa upande mmoja tu, scenario ya Okra ya hatujasikiliza upande wa Yanga wao wanasemaje kuhusu hii issue, lakini mimi si doubt sana kwenye swala la deni. Naamini hata Simba ishadai kudaiwa. Tumeona Tabora hawa wanadaiwa, si ndivyo? Mimi naamini klabu labda ambayo haijaingia kwenye sakata labda ni Azam FC, lakini ukiangalia Simba, Yanga wote wameshapita humo. Vilabu vikubwa vinaenda hadi kufungiwa, hadi tunaona Europe, si ndivyo? Kwa hiyo haya ni maisha ya kawaida sana kwenye football. Football huwa ina aina ya mambo mengi ambayo imebeba. Kwa hiyo mimi naamini Yanga tayari wameshapewa taarifa na wakuu ambao wanamiliki soka. Naamini Yanga watatekeleza hili kabla hiyo tarehe ambayo wamepewa.
Kwa Yanga alikurupuka kama kumchukua Okra hivi kumrejesha ndani ya Yanga.
Ni mahitaji ya kocha, kwa sababu unapomtoa mtu kama ametoka Morocco, placement yake tukaona labda wao Yanga wakiifanya kwa Okra Magic itakuwa ni sahihi, kwa sababu alivyokuwa Simba alikuwa anaiofa Simba kwa sababu tuliona ni mtu ambaye anatembea, anacheza na muda, anatoa pasi hivyo, na pia kwa sababu wao tayari aliwazibu, kwa hiyo wakaona ni mtu sahihi badala ya Morocco. Kwa hiyo kuja amefeli. Kwa hiyo kufeli ni kama kitu cha kawaida kwa mchezaji. Yote kwa yote, kwa sababu Yanga wana mahitaji makubwa kwenda kwenye point kubwa ya kufanya makubwa, aidha kwenye Champions League ambao wapo. Kwa hiyo wanahitaji mtu sahihi ambaye anaweza kuja kufanya vitu tofauti na Okra. Kwa hiyo wamemtoa aidha labda kwa makubaliano yao wenyewe management na Okra, labda bwana tuvumilie kwa muda huu hivi na hivi, lakini labda ameona kwamba haiwezi labda kwenda kuwa sawa katika hili. Yeye ameona kwamba niende sehemu sahihi nipate pesa yangu kwa muda sahihi, ndio maana ameamua kufanya vile. Mimi naamini kwamba Yanga hawawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu tu watu wameona kuna matukio mengi ambayo yanakwenda kujitokeza kwenye taasisi ile, basi wanaamua kuunganisha matukio ili kuenda kuichafua Yanga. Lakini mimi naamini kabisa ya hiyo ni figisu, kwa sababu sasa hivi kitu chochote kikitrend mtandaoni, kikihusu Simba, kikihusu Yanga, basi kitaenda kuigusa taasisi ili mradi tu watu watoke mchezoni.
Wanaifanyia figisu.
Wewe umeona Yanga tayari wana game kesho kutwa. Ndio. Kwa hiyo uongozi nao wakienda kuseto na hii trending, basi watatoka mchezoni. Inatakiwa, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, Yanga ni taasisi kubwa, waishi kwenye mipango mikakati yao. Tumepanga nini juzi, wamekaa press conference na waandishi wa habari, tayari wameshapanga mikakati yao. Nini inatakiwa twende tukaifanye. Sasa hivi ni kufanya hamasa, watu wajitokeze wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unaingia 60,000 ili waweze kupata angalau chochote kitu ili waweze kujinufaisha zaidi katika hiyo game na waweze kupata matokeo. Sasa wakienda wakiisha sasa hivi kwa kusikiliza trending ya hii issue, hakuna mtu asodaiwa. Simba alikuwa anadaiwa, tumeshaona matukio mengi sana yamepita Simba, si ndivyo? Mimi unaweza kuniambia kwamba Azam ndo anaweza kawa ili haya masakata kwake ni mageni, lakini kwa vilabu vyetu hivi vya Kariakoo obvious ni mambo ya kawaida. Kwa yote kwa yote, mimi nawaasihi tu uongozi wao wa Yanga wasiishi sana kwenye hili tukio. Wakiishi kwenye hili tukio likawaumiza kichwa, watatoka kwenye mchezo. Waishi kama walivyopanga mikakati yao. Tunahitaji kwenda kuanza, maana wenyewe mechi ya kesho kutwa wanasema ndo tunaenda kuanza Champions League. Ndini ufunguzi wanasema.
Uongozi wamepewa.
Ufunguzi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa waende na ile spirit yao kuweza kupata idadi kubwa ya magoli ili kuweza kumfilisi mama. Mimi naamini hilo.
Kafu unafikiri imeona nini kwa Yanga ikiwa inasifiwa kwa performance nzuri sana inaonyesha ndani ya michuano ya CAF? Ni kilabu kichanga japo ni klabu kubwa kwa huko Tanzania, lakini ni klabu changa katika mashindano ya kimashindano ya CAF. Unafikiri CAF wameona nini kuipa Yanga kipaumbele hiki kwamba nyinyi ndio mtakuwa mnafungua sasa Champions League, kwa sababu wana asilimia zote kwamba watavuka ile hatua kuelekea hatua ya mwisho kuvuka ndani ya makundi?
Yanga yani kwa hii misimu miwili. Kwanza wewe unajua Yanga kabla ya kucheza shirikisho na hii klabu bingwa, msimu ulioisha wakawa robo, Yanga alikuwa namba yake ni mbali sana. Amefanya vizuri shirikisho kufika finali, namba yake ikapanda. Mpaka sasa hivi Yanga ni wa 13. Si ndivyo? 13 ametoka huko 40 na kitu.
Ndivyo? Amerudi mpaka 13. Kwa performance yake endapo atafanya vizuri na msimu huu. Maana leo kuna vitu viwili. Kuna performance na ubora. Simba anasimama kwenye rinki ile kwa sababu ya ubora. Simba na Yanga yupo ana performance nzuri, ana muendelezo mzuri. Kwa hiyo hiki kinachotokea sasa hivi Yanga kuna uwezekano sasa hivi unaweza kumkuta akafika hata Simba alipo na Simba akadrop, kwa sababu atakuwa ame maintain zaidi ya misimu mitatu. Namba zake zitakuwa amezimaintain, zitakwenda zitaongezeka zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo inategemeana na Simba atakavyo play kwenye shirikisho mwaka huu. Kwa hiyo akifanya vibaya kutoka hatua ya awali, basi yeye atakuwa amepunguza pointi zake. Kwa hiyo Yanga anazidi kuziongeza, na ndo ndoto ya klabu ya Yanga, kwa sababu mafanikio makubwa sasa hivi Yanga alobakisha ni kwenye CAF, kwa sababu ni sehemu ambayo Simba anamzidi kwa asilimia kubwa, kwa sababu na ndio maana kwenye link Simba ya 7 Yanga 13. Simba ni kwa nini? Kuna vilabu vikubwa ambao tayari wamechukua ubingwa, lakini wako chini ya Simba. Simba iko juu. Mfano mzuri kama TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe hapa katikati alipotea kabisa kwenye ubora wake.
Mitatu
Yeah. Kwa hiyo Simba alikuwa amemaintain miaka mitano amesimamia ule ubora wake, kuulinda robo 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 robo, amemaintain kulinda ubora wake, ndio tunasema kwamba ni ubora ambao Simba nao kwa miaka mitano. Kwa hiyo Yanga na performance nzuri. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya ubora, yani performance na ubora. Kwa hiyo Simba yupo kwenye ubora wa link za CAF, Yanga ana performance nzuri ambayo ana consistency hii sasa, ambayo anaelekea kule ambako yeye ana ndoto ya kufika kule. Unaweza ukakuta Yanga akawa wa 5, Yanga akawa wa 6 au akawa wa 7, Simba akasogea. Yote kwa yote inawezekana. Na ndio maana sasa hivi CAF ana imani sana na Yanga. Hiki ambacho CAF anakifanya ni kuwatengeneza Yanga nao wajioni ni wa thamani kwenye mashindano ya CAF, na pia heshima ambayo amepewa ya kwamba ufunguzi unaanza Jumamosi.
unaanza Jumamosi.
Naam.
Kwa uchezaji na formula za Gamondi. Ni kocha Mokwena kwanza amemsifia sana kocha mwenzake kwamba Gamondi, timu yako ni ya kawaida lakini umenionyesha ubabe mpaka mimi nimeshindwa. Hebu mpe sifa zake kidogo Gamondi kwa kikosi chake cha Yanga kukinoa, na akusema sitegemei mchezaji yoyote, mchezaji yoyote anacheza watu, kitu ambacho watu wamewasurprise sana, kumchezesha Mkude na Mkude kuonekana ubora wake kama hujaisha vile.
Mimi naamini ndio maana kuna media nimeongea, mwalimu ndo kila kitu kwenye timu. Ukiangalia ubora wa Gamondi, jinsi gani ambavyo anaweza kumlisha mchezaji na mchezaji akajiona mkubwa kwenye ile namba ambayo anakwenda kucheza. Naamini line up kipindi Yanga anashinda kucheza na Mamelodi, line up inatoka ikaambiwa kwamba namba 6 anacheza Mkude, kila mtu alisikitika, lakini huwezi kujua approach ya kocha amemlisha vipi katika dressing room mchezaji. Wewe ni mchezaji wa Yanga, wewe ndo una thamani kuichezea Yanga na ndo maana uko Yanga. Nenda kapambane namba 6, tunakupa majukumu haya, jione ni wa thamani kuibeba logo ya Yanga. Kwa hiyo Mkude akajiona ni wa thamani kama yeye ndo top namba 6. Akashushiwa kutoka juu Mudathir haya, akashushwa kucheza namba 6 wakiwa wote wawili pamoja. Si ndivyo? Kwa hiyo wakacheza kwa pamoja na wakaziba mianya yote. Mamelodi hawajaweza kufurukuta. Kila mtu alishangaa. Yanga waliwaheshimu Mamelodi, walionyesha performance nzuri mpaka Mokwena kutoka anamsifu Gamondi kwamba wewe ni mfalme. Kwa sababu ya yeye mwalimu kukaa na vijana wake kuwaaminisha kwamba nyinyi mna thamani, kwamba nyinyi ndo Yanga. Unaposajiliwa ukaja Yanga, wewe una thamani kubwa. Pambana kuhakikisha logo ya Yanga unaipa thamani yake. Mimi naamini Gamondi anafanya hivyo sana kwenye dressing room. Yote kwa yote mimi nampongeza sana Gamondi. Unaweza ukawaona wachezaji wa Yanga ni wa kawaida sana, lakini wanapokuwa ndani ya pitch wanakuwa na spirit kubwa sana. Mwangalie mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, ukikutana naye leo Kariakoo pale, unaweza ukamdharau. Kwa hiyo huyu kibabu cha wapi hiki? Lakini shughuli yake kwenye pitch babu, weka mbali na watoto. Kwa hiyo hiki unaona kabisa thamani yake, jinsi gani anavyowatengeneza kisaikolojia wachezaji nje ya uwanja anavyokuwa nao. Mimi sinaendaga Big Town na waona sababu ni karibu pale. Mimi naendaga kuangalia jinsi gani ambavyo anaongea nao kirafiki, anaongea nao kama mzazi. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini Gamondi ni kocha mzuri sana. Na habari yake tunaiona, kwa sababu sio kwamba hapa mimi naimba taarabu, sio kwamba hapa mimi napiga singeli. Habari ya Gamondi tunaiona, jinsi gani anapowatengeneza wachezaji, jinsi gani Yanga ilivyokuwa sasa hivi. Unapotaka kucheza na Yanga lazima kwanza ujiandae kisaikolojia.
Kwa sababu kila maeneo kaziba.
Aba hatari, hatari baba, hatari.
Una kitu gani cha kumalizia kuambia mashabiki wa Simba kwa mwenendo wa timu pamoja na mashindano ambayo mnaelekea?
Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi. Mimi sitochoka kuwaambia ndugu zangu wa mashabiki wa Simba. Tuna timu nzuri sana, lakini timu yetu bado ina shida ya chemistry. Chemistry ni swala la muda. Acha tumpe muda kocha na vijana wake. Tusiwape pressure. Mkwara, sijui chazi ya ua. Haya ni mambo ambayo tunaongea kiufundi tu. Lakini kutengeneza chemistry bado. Si ndivyo? Tuwape muda. Na mimi kama Sam Simba, shabiki wa Simba, ninawaambia hivi kwamba mimi siwapi pressure Simba kuwadai ubingwa 24 25. Mimi kama ikitokea Simba ni bingwa, kwangu mimi ni bonus. Wala siwapi pressure wachezaji wa Simba. Kila laheri Simba Sports Club, tuende kufanya vizuri ili tuweze kumaintain kurudisha vikombe vyetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana bro.